Mwana HAS_BILLION hatimaye mrithi wa penzi la KAJALA kwa Harmonize amepatikana, yule ambaye atakuja kugeuka kuwa faraja nzito kwa Harmonize tayari amepatikana. Na moja kati ya masuala ambayo wana HAS_BILLION walikuwa wanajiuliza kwa mara kadhaa ilikuwa ni nani ambaye ataenda kuliteka penzi tena jipya la Harmonize, ni nani ambaye atageuka na kuwa gumzo hatimaye kuweza kuliteka penzi jipya ambalo Harmonize atakuwa nalo na huyo mrembo ambaye atakuwa ameliteka. Ni moja kati ya mambo ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza. Of course najua pia hata mwana HAS_BILLION huenda alikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wanajiuliza sana, nani ambaye ataenda kuliteka hilo penzi. Sasa mwana HAS_BILLION ni kwamba Mwijaku ameshare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akaweza kutuonesha shemeji mpya, yani mrithi wa penzi la KAJALA ambaye atakuwa sasa hivi analiteka penzi la Harmonize. Kwanza Mwijaku alipata nafasi ya kuweza kumpost kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akaandika Konde Gang HQ, KONDEGANG HQ, Konde Gang HQ. Ilikuwa ni location ambavyo ilikuwa inasoma kwenye akaunti ya Instagram ya Mwijaku mara baada ya kuweza kushare na sisi mrithi wa penzi la KAJALA. Lakini pia mara baada ya Mwijaku kuweza kushare na sisi hicho, aliweza kugisindikiza pia na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: All the best kaka, na kuomba utulie sasa at Harmonize_TZ ufanye kazi kwa sasa. All the best kaka, na kuomba utulie sasa at Harmonize_TZ ufanye kazi sasa. So ni moja kati ya message ambayo of course nimepata airtime ya kuweza kukutana nayo, na ni moja kati ya message pia ambayo nimeweza kuipata nikasema sina budi kuweza kushare na bwana HAS_BILLION ili karibia kila mtu aweze kutambua kwamba Mwijaku kwa mara ya kwanza ameweza kushare na sisi tulizo jipya la moyo wa Harmonize, na ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Sasa moja kati ya maswali mengi ambayo watu wamebaki nayo, kwa nini Mwijaku aweze kumposti na tusiipate fursa ya kuweza kuona Harmonize mwenyewe akiwa ameiposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram? Nimepata time pia ya kuweza kupita kwenye akaunti nyingi sana za mitandao ya kijamii kuona watu wanasemaje kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukizungumza. Kuna ukweli wowote ule ambao unaendelea? Kuna chochote kile ambacho labda kinazungumzwa vipi kuhusiana na Mwijaku mwenyewe anasema nini mara baada ya kuposti hiki? Of course nimepata airtime ya kuweza kusoma posti nyingi sana, lakini posti zote kwa asilimia kubwa zinaashiria kwamba ni ukweli kabisa kuna jambo ambalo linaendelea baina ya Harmonize pamoja na huyu mrembo. Nilichokifanya kwanza nimeenda kusoma comment za wadau wanasemaje kwenye akaunti hii ya Mwijaku mara baada ya Mwijaku kuweza kuposti, na nikusomee comment kadhaa ambazo mimi nimezipitia, zile ambazo ziko very positive mara baada ya Mwijaku kuweza kuposti hiki ambacho amekiposti. Comment ya kwanza kabisa ambayo nimeipata, ana comment kwanza 431. Kuna mtu amesema hivi: huyu mrembo anaitwa Jessica, ana umri wa miaka 25, ni moja kati ya warembo waliokuwa wanamtafuta partner wa kufanya naye biashara, awe wa jinsia yoyote, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye alifanikiwa kumpata rafiki mvulana ambaye ndo huyu Harmonize. Anaitwa Jessica ambaye ameweza kuandika haya maoni. Nadhani kwa wale ambao walikuwa labda hawamfahamu kwa mara ya kwanza, tumeipata pia feedback ya jina la huyu mrembo anaitwa Jessica kwa mjibu wa hiki ambacho nimeweza kukiona. Of course kimeweza kutolewa na huyu mrembo kama sehemu mojawapo pia ya comment. Lakini pia Mwanazbio, nimeenda mbele zaidi nikakutana na Winnie, yeye amekuja akacheka tu akasema Harmonize sasa hivi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaenda mbali zaidi. Lakini pia kuna mtu ambaye alikuja akatania akasema asije kuwa dada yake na Lisa wa Rapture akafanya konde akauawa. So ni moja kati ya comment of course ambayo imeweza kujitokeza kwa wale ambao walipata fursa ya kuweza kuitazama story nzima namna ambavyo ilikuwa imetolewa na Rapture, basi hii itakuwa sio story ngeni sana kwao, lakini kwa wale ambao kupata fursa ya kuweza kukutana nayo, I know this inaweza ikawa pia ni sehemu mojawapo ya story ngeni zaidi. Lakini pia nimeona Wide Msigwa anasema tumepigwa hapo, Mwijaku ametupiga hapo, hakuna chochote ambacho kinaendelea. So ni moja kati ya comment pia ambayo nimeweza kukutana nayo, lakini still comment zimekuwa ni nyingi, karibia kila mmoja ambaye Amekuwa akienda on air amekutana na hivi vitu. Kwa mfano hivi nimesoma hapa, Masanja ameandika hivi: mmeanza kumtambulisha wake za watu, oho, bungeni utakusikiaga tu. Yani umeanza kutambulisha wake za watu, bungeni utapasikia. Nadhani kuna story behind this na on my side of course sielewi kwa nini ameongea hivi, lakini najua kuna kitu ambacho kinaendelea hapa. Lakini pia Rose for Life anasema I say ni kikali I say, lakini atulie sasa. Anamaanisha huyu mrembo ni mrembo mzuri of course, kwa namna ambavyo yeye ameweza kuachia pia hii comment yake, lakini anamsisitiza Harmonize inabidi atulie iwapo kama kweli atakuwa ameingia kwenye haya mahusiano mapya. Lakini pia Udaku_trending wamekuja akacheka sana akasema, Mwijaku akiongea basi jua kuna jambo. Wewe blaza e bwana, acha mambo yako ya ajabu ajabu. Anaitwa Hash Puppies ameongea pia hivyo. Na Mwana HAS_BILLION of course, Konde Gang Forever wameongea mambo mengi sana of course, kwa njia ya comment ambazo unaziona hapa, wengi wao wanahisi ni utani fulani hivi ambao unaendelea, lakini oi ni Mwijaku amesha introduce. Nategemea pia kuona Harmonize akiintroduce, ama tutegemee, kwa sababu this is 2021, kuna lolote inaweza kutokea na tunaweza pia tukafanikiwa hata kuona picha, kama sio picha basi video ama tattoos. Tumeona Harmonize amekuwa akichora tattoos za watu ambao wanakuwa naye karibu na wale ambao wamekuwa wakimwendea especially for the better reason. Mimi nitakusogezea hicho kitu pale ambapo nitakuwa nimekipokea, lakini kwa sababu mimi pia ndao kazi yangu kubwa zaidi, basi nitahakikisha kwamba kuna kinachompita mwana HAS_BILLION. Nimepata pia time ya kuweza kusoma hapa. Salima Abbas anasema hivi: jamani, kama ni kweli basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Akachia emoji za kushukuru na akasema hivi, ila na imani kuwa kwa kuwa kasema DC basi mambo ni moto, kuna uwezekano hilo jambo likawa kweli lipo kama ambavyo DC ameweza kuongea. Mimi kazi yangu of course mwana HAS_BILLION ni kukuweka karibia na update ambayo nakuwa nimeipokea. Moja kati ya update ambayo imeweza kutrend pia kwenye mitandao ya kijamii ni mpenzi mpya wa Harmonize ambaye Mwijaku ameweza kumtambulisha kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Nina uhakika pia umeona na uhakika pia umesoma na uhakika hii video umeitazama mwanzo hadi mwisho. Ni ukaribisha Instagram, tunatumia jina la HB_HAS_BILLION, lakini pia hakikisha umekuwa ni sehemu ya wale ambao wamesubscribe kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Yapi ni maoni kwa hiki ambacho Mwijaku ameweza kukiintroduce? Niambia kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.